Muungano wa wafanyikazi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro mjini Kakamega umeitisha kufanya maandamano ya kushinikiza chuo hicho kuwarejeshea pesa zao za makato ya matibabu ya kupitia huduma ya SHIF, wakisema mahakama kuu kupitia Jaji Chacha Mwita uliamrisha makata hayo ama uliharamisha makata hayo. Viongozi hao wamesema watatumia mbinu zote kuhakikisha kuwa fedha zao ambao serikali imekuwa ikikata zimerejeshwa kwenye akaunti zao. William Akos, twende tena kazi baba.
Shall never be divided. We shall never be divided.
Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi wa UASU Robinson Oduma, Ronald Wamalwa na Philip Amuyunzu wanasema wanapitia matatizo ya kupokea matibabu pamoja na familia zao licha ya wao kulipia huduma hizo katika chuo, huku serikali nayo ikiendelea kuwanyanyasa kwa kuwakata asilimia 2.7 kulipia huduma za matibabu, wakipongeza hatua ya mahakama nchini kuwaondolea mzigo huo wa kuendelea kukatwa hela wanazodai si halali.
I believe that we have been overtaxed. And as UASU, you have seen us on the streets complaining about overtaxation. The letter from CS Duale is null and void. It has been declared illegal and it is illegal.
Wakati koti imesema ya kwamba hiyo kitu iko illegal, wacha tutii amri ya koti.
From this presser, we are going to actually write to the VC to immediately stop the deductions and refund the money. We are going to write from when we leave this place. If they are going to work in cahoots with Duale, who is not an officer of the court authorized to release reckless statements, we are going to take further actions. So government must learn to comply with the directives of the court.
Yes.
Government must learn. There are no two ways about it.
Pia wametaka chuo hicho kusitisha shughuli ya kuwafuta baadhi ya wafanyikazi wao kazi, wakidai kuwa wanatenda hicho kinyume na sheria.
We are giving the employer, as my fellow UASU people have said, 7 days, without which, if that contract is not executed in full, we are going to take action.
Even when we are very clear in our mind that the procedure was wrong, the evidence we have at hand exonerates our colleagues. But we've tried to engage management, particularly the CEO and even counsel over this matter, but they seem to be dragging their feet.
William Akos, NTV Mashinani, nikiwa nje ya lango kuu la chuo kikuu cha Masinde Muliro mjini Kakamega, kaunti ya Kakamega.